Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu sana katika kipindi cha AfriChef, siku nyingine kwa ajili ya kufunzana mambo mbalimbali ya mapishi. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, niko na mpishi wangu hapa anaitwa Siraji Saidi, na tayari tumeshaandaa vitu vyetu na yeye ndio atatuambia leo tunaenda kupika kitu gani na maandalizi yake ni vitu gani ambavyo vinahitajika katika pishi letu la leo. Karibu sana mtazamaji, ambatana nasi.
Asante sana. Leo bwana, hatuna mambo mengi. Sasa mtu anaweza akajiuliza, yale naona pale majani nayo ni futari?
Kweli unaweza kajiuliza hivyo, hata mimi nimejiuliza. Futari ya majani ya Chinese tena inakuwa kwa vipi tena?
Aha, lakini leo bwana tunazingatia afya. Lazima tujali afya hususan mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ndio maana tukaambiwa tufunge ili tupate afya.
Tupa afya.
Kwa hiyo ukitaka upate afya, sio kila siku unakula futari ya aina moja au unakula futari tu futari tu, mboga mboga unakosa.
Bauli,
Kwa hiyo kuna baadhi ya virutubisho vinavyopatikana kwenye mboga mboga, basi wewe utakuwa unazikosa.
Utakosa.
Kwa hiyo ndio maana nikasema leo tuwakumbushe kutengeneza spinach.
Yes. Sawa sawa.
Ili tuwakumbushe kutengeneza spinach. Tena nitaweka utofauti kidogo, sababu tulivyozoea kutengeneza nyumbani, wengine wanatia nyanya, wengine wanatia vikombozo kibao, lakini mimi nitaenda kutengeneza simple tu na yenye afya zaidi katika mwili.
Kabisa.
Kwanza nataka niwafahamishe kuna kitu kimoja watu hawakielewagi.
Naam, tufahamishe kitu.
Hii spinach au tuseme mboga yoyote ya majani ina sifa moja.
Yeah.
Kadri unavyoikata ndogo ndogo zaidi, basi ndio inakuja kuwa tamu zaidi na yenye ladha.
Aha.
Lakini mfano ukichukua tu mijani kama hii ukaikunja kunja ukaweka afu ukatoa ukataka kula, basi ladha yake hutoipata kama yule mtu atakayekata ndogo ndogo kabisa. Hiyo sifa mboga za majani, kadri unavyoikata kuwa ndogo ndogo, basi ndio inakuja kuwa na ladha zaidi. Kwa hiyo twende moja kwa moja tujue mahitaji yetu kwanza. Hapa ni spinach yenyewe kama tunavyojua awali. Alafu hapa nina margarine paste.
Margarine paste, eh?
Tutaenda kutumia kidogo na nitakwambia baadaye kwa nini tumetumia hii.
No.
Hapa nina mafuta kama kawaida, mafuta ya kula.
Yeah.
Hapa nina karoti yangu ambayo nitaweka. Karoti ni kiungo kizuri, pia kinaleta garnish nzuri. Ukiweka kwenye spinach, garnish yako inakuja kuwa nzuri zaidi, chakula kinavutia.
Nzuri kabisa.
Na bila kusahau nina kitunguu pia, nacho kazi yake muhimu sana katika mboga za majani.
Okay.
Kwa hiyo sasa hatua inayofuata tutaenda kuandaa vitu vyetu. Kwa hiyo mimi leo nitatumia hichi kwa sababu nataka kidogo tupate kama urembo. Najua hivi wengi mnavyo sasa hivi, viko vingi sana huko nyumbani.
Vingi sana vingi.
Kwa hiyo usijali, hichi matumizi yake yako mengi sana. Kwa hiyo hii ni moja matumizi yake. Kwa hiyo utakuwa unazikwangua ndefu ndefu hivi kama inavyoonekana. Baada hapo nitachukua tena kitunguu. Vitunguu navyo utavikata kwa urefu kama inavyoonekana hapo, kama inavyoonekana. Sasa hapa nishamaliza kuandaa hizi, nitaziweka pembeni ili tuendelee kukata mboga zetu. Kwa hiyo tayari hapo sasa tutakuja kukata mboga. Kwa hiyo mimi nitakata mboga zangu hapa. Mimi napendaga nikunje kama hivi ili niweze kupata mboga ndogo ndogo. Kwa hiyo sasa hapa unakata mboga, nimekwambia kadri unavyokata ndogo ndogo basi mboga yako inakuja kuwa tamu zaidi.
Utakata kama inavyoonekana hapa, nimekata ndogo ndogo kabisa. Naendelea. Naam, baada ya kumaliza kukata mboga zangu kama tunavyoziona hapa, sasa tutaelekea kwenda jikoni ili tukamalizie kutengeneza pishi letu la leo.
Haya, mtazamaji, twende jikoni tukaone tunapika pika vipi na tutakuwa tumejifunza zaidi katika pishi letu la leo.
Naam, sasa hapa tumefika jikoni kama kawaida yetu, na hichi ndo sufuria yetu tutatumia kukaangia mboga yetu kama kawaida. Hatua kwanza tutawasha jiko letu hapa. Naam, tushaweka sufuria yetu hapa, inaendelea kupata moto. Sasa hapa tutakuja kuchukua mafuta ya kupikia. Mafuta ya kupikia unaweka kidogo tu, hii kwa ajili ya kukaangia mboga zetu hizi za leo. Unaweza ukasubiri kwa muda kidogo ili mafuta yetu yapate moto vizuri, ili tuweke vinavyofuata. Na baada ya mafuta yetu kupata moto, sasa tunaweka viungo vyetu kwanza vyenyewe, tutavikaanga vizuri. Naam, sasa baada ya kuvikaanga viungo vyetu, tutakuja kuchukua spinachi yetu sasa, nayo tunaiweka. Kisha nayo utahakikisha unaikaanga vizuri kwa pamoja, bila kusahau kiungo chetu muhimu, chumvi. Utaweka kabisa, utaendelea kuikaanga. Naam, sasa hapa mboga yetu inaenda kuwa tayari. Kwa sasa ukishaona mboga ishanywea yote kama hivi inavyoonekana hapa, basi kinachofuata sasa, kitu ambacho nilichokwambia kile tutajua kujua matumizi yake hapa, hii margarine. Nitachukua margarine nusu kijiko kidogo, nitakuja nitaiweka humu. Naam, sasa hii nayo nitaweka hapa, nitaichanganya tena vizuri. Hii bwana, nilikwambia nitakwambia kwa nini nimeiweka hapa. Hii ina ladha moja nzuri sana ukichanganya kwenye mboga ya majani bwana. Yaani mboga yako inakuwa tamu zaidi ya hapo unavyojua wewe. Kwa hiyo utakoroga kidogo, ikishayayuka humu, ikishachanganyika vizuri, inakuwa tayari mboga yetu ipo tayari. Kwa hiyo hii mboga haitaki muda mrefu.
Haihitaji muda mrefu ya kupika wala nini.
Hii yenyewe inatakiwa isiive sana, sababu ukiiva paka sana unakuwa hata virutubisho vyenyewe unavipoteza tena asili yake.
Wow, okay.
Ukijani usibadilike, kwa sababu asili yake mboga ya kijani isije kabadilika ukijani wake.
Yeah.
Kwa sisi hapa bwana, mboga yetu hii ya leo ipo tayari.
Sawa sawa.
Sasa tutaenda kuipakua kwa ajili ya kwenda kwenye matumizi ya kuliwa. Kwa sasa hapa tutapakua mboga yetu. Naam, hapa bwana mboga yetu imekamilika, ipo tayari kabisa.
Iko tayari. Haya, naam, mtazamaji wa Africa TV, tayari mboga yetu imekamilika.
Lakini mboga kama mboga tunavyojua, mboga haiwezi kuliwa hivi hivi. Ama mtaalamu wetu anaweza akatuambia huenda tukala mboga na juisi mambo yakaenda safi. Lakini swali langu ni lile lile, tunasindikiza na mlo gani?
Bana, hizi mboga la uwe na kinachoitwa tuseme mlo kamili.
Mlo kamili.
Kwa hiyo lazima utakwaba kama una futari ya miogo mikavu na mboga zako za majani pembeni. Labda una leo umeamua kupika wali, basi mboga zako pembeni. Wale wenzangu na mimi wa bara kule, wao wanasema bwana, sisi tunataka kitu chenye kututia nguvu, ugali.
Ugali. Bila ugali sijala.
Bila ugali wao hawajakamilisha futari. Kwa hiyo ukipata na hii hapa safi. La unaamua leo mimi nakula kitoweo tu na samaki wangu mzuri wa kukaanga, basi na mboga ya majani inakuwa safi kabisa.
Haya, mtazamaji, hilo ndio pishi letu la leo limekamilika hivyo. Bila shaka umeelewa vizuri sana, na time hii hapa wala haijaenda sana, unaweza ukaliandaa pishi hilo, na kama alivyokuambia, basi kinachosindikiza pishi letu hili umekifahamu, unaenda ukapika na ukala ukapata ladha iliyokuwa tamu sana. Shukrani kwa kutazama kipindi hiki. Mimi naitwa Mohamed Sultani Mdose pamoja na mpishi wangu hapa anaitwa Siraj Saidi. Mpaka siku nyingine, endelea kufuatilia vipindi vinavyoendelea hapa hapa.